Bongo Trendy TV.
Yes of course, mimi ni I am Kasamalo. Leo niko na exclusive interview na mchungaji Hananja, Rich Millionaire, Rich Mihela, Rich Mipesa, zote ni aka name zake. Shikamoo.
Marhaba, jambo sana, safi, maisha mazuri tu.
Jambo kwema? Vizuri. Since last month mimi na tulionana. Ilikuwa kule nyumbani kwako, ilikuwa ni good moment. This time tuko maeneo ya Mwenge hapa. Maendeleo vipi katika kipindi cha mwezi mzima mimi na tuliachana?
Maendeleo mazuri tu, akili ikikubali mambo mazuri. Maisha hakuna mtu ambaye anakutengenezea. Unayatengeneza kwenye akili ya kwako mwenyewe. Ukiamua yawe mazuri yanakuwa mazuri. Ukiamua umefeli kwenye maisha unafeli kweli. Kwa hiyo mwenyewe unatamka nini kinywani mwako? Hata kama mazingira magumu hatutamki kushindwa. Ndio maana timu za mpira hata kama ndondo cup mtu anaona atashinda tu. Boxing watu hata kama anacheza haeleweki lakini anaona atashinda. Lazima ujitamkie ushindi uje. Ndio maana najiita rich billionaire. Kama sikuwa mimi billionaire wajukuu zangu natabiri hiyo.
Sawa, Mungu atabariki. Mungu ana tabia kubariki kizazi na uzazi kabisa. Vizuri. Mchungaji Hananja, mahusiano ni pasua kichwa kweli kweli. Unaweza kuamini kitu kama hicho kwamba mapenzi yanapasua kichwa?
Wakati mwingine ufahamu. Na kila kitu ukipata ufahamu wa kutosha na maarifa ya kutosha hamna shida. Shida kubwa vijana katika mahusiano hakuna ufahamu. Ndio maana nilikwambia kuna miemuko ya aina nne. Mwemuko wa kwanza ule wa story. Na wakati mwingine vijana tunaishi nao sasa hivi wakubwa. Zamani miaka 18 unapewa mke maana hakuna shule. Sasa hivi mpaka chuo kikuu ana masters yuko nyumbani hana mke. Na miemuko haisubiri. Miemuko inasonga mbele. Wakati mwingine sasa mtu anaamua kuchukua mwanamke hivi hivi au anaamua kuingia kwenye mahusiano au wakati mwingine anakuwa mke wake sabuni, masturbation. Kwa hiyo inakuwa kazi kubwa. Zamani mahusiano hayana shida kwa sababu ukibare unapewa mke. Unapewa na kipande cha shamba, maisha yanaendelea. Leo unabebaje mke? Watu wanahitaji hela, wanahitaji kwenda saluni, aweke kucha, aweke kope. Maisha ngumu, ndio maana mahusiano yanakuwa na ugumu kidogo kwa vijana. Sio kwamba hawataki kuoa, mazingira yamebadilika sana. Na harusi zetu za ovyo ovyo hizi gharama kubwa. Baada ya kumchangia anayeoa kuishi vizuri, wanachangishana wenyewe akanywe pombe. Gharama milioni 10, 15, anayeoa anaachwa hivi hivi. Mpaka kiatu cha kuolea amekopa. Kwa hiyo vijana wanaogopa wakati mwingine kuingia kwenye mahusiano. Sasa hiyo gharama ya harusi gharama kubwa sana. Wanamwacha, harusi imeisha, hana hata hela ya kula, hana hata chochote. Kwa hiyo mimi nafikiri mahusiano elimu tu na maarifa. Watu wakipewa maarifa na elimu ya kutosha, safari ya maisha inaendelea na hali nzuri ya kiuchumi. Ukioa lazima sasa unakuwa umeongeza familia. Natakiwa maisha yawe vizuri wakati mwingine. Hivi hivi haiwezekani. Huwezi kuoa kama nyau. Nyau ajenge nyumba wala anunue sketi wala nini, lakini ana mke. Lakini wewe ukioa lazima mambo yabadilike kwenye maisha. Ndio maana wakati mwingine mahusiano watu wanakuwa na tabu nayo, wanakuwa na shida nayo. Tungewatia moyo kwenye nyumba za ibada, tungewatia moyo wazazi, tupunguze hizi gharama za sherehe, za watu kwenda kulewa tu, hazina maana yote hiyo. Maukumbi makubwa tunaigiza watu wenye hela. Wenye hela wafanye. Wewe kama una hela fanya kwa kiwango chako ujue. Huwezi kuwa una hela ukanunua Prado, nunua Bito. Hela huna hata mafuta yenyewe ya Prado karibu bei ya Bito. Kwa hiyo unaponunua Bito yako songa mbele.
Bana, kuna story ambayo sisi tunaiona katika mitandao ya kijamii ya mchekeshaji maarufu kabisa Masanja, na ni mchungaji, kitu kama hicho, kwamba mkewe sio kimeenda kimerudi katoka na katibu wa kanisa, lakini polisi wamekanusha story hizo kwamba si kweli, marehemu alikuwa anamtaka mke wa Masanja. Lakini kumekuwa kuna story nyingi sana, inakuwaje kwaje hivi vitu? Kwa ulivyosikia jambo kwa juu juu, unaweza kulidefine vipi?
Ujue mambo ya ndoa ni mambo ya siri ya mke na mume, zione nyumba kwa nje. Ndani kuna siri kubwa. Mtu mwingine kuelewa ni ngumu. Wenyewe wahusika ndio wanaweza wakajua nini kinaendelea, Masanja na mke wake. Nyie mnapita nje mnaona kuta. Mnaona watu wanaweza wakaendelea kucheka kumbe ndani wamenuna. Kwa hiyo mambo ya ndoa ni mambo ya siri. Hata mambo ya kufumania, huwezi kumkuta mtu sebleni amevaa suruali yake useme umemfumania. No. Hapo umemkuta amevaa. Haya ni mambo magumu sana kueletea tafsiri kwamba ni kweli au si kweli. Na yasikia tu. Lakini wenyewe wanaojua kabisa ni Masanja na mke wake ndio wanajua kabisa nini kinaendelea, nini kimetokea. Kama wenyewe wametulia, Wasonge mbele tu maisha.
Bwana, watu wanampa pongezi Masanja, wanasema ni kidume kweli kweli, umeweza kuwa na kaba, umekaba, umevumilia na unaposti kwamba unampenda nini. Watu wengine wana comment bwana, unatafuta pesa lakini kumbe hivi na hivi, maneno ambayo sio mazuri sana. Unamwona vipi mwanaume ambaye licha ya kuwa kuna mambo mengi, sijui mke kafanya nini kafanya nini, lakini still amekaa kimya, haonyeshi jambo lolote lile? Huyu mwanaume aina gani?
Wewe unafikiri ndoa zinavunjwa na wenyewe, mke na mume? Wao wenyewe hawavunji ndoa. Ndoa mara nyingi inavunjwa na mtu wa tatu, watu wa nje wanaosema maneno. Mkiyasikiliza hayo, hakuna ndoa hapo. Wapita njia. Hata ukijenga nyumba, mpita njia atapita anasema pale dirisha dogo, hajachangia hata tofali moja. Hao wapita njia wana matatizo. Kwa hiyo ukiwa na akili kwenye ndoa, ukiwasikiliza wapita njia, ndoa haisongi mbele. Unaoa mwanamke mfupi anasema mfupi, ukiwa mrefu mrefu sana, mnene kanenepa sana, angempeleka gym, mwembamba angemlisha. Wapita njia au tunaita washangiliaji kwenye maisha. Washangiliaji ukiwasikiliza hata mpirani uchezi mpira. Wanatukana, wanasema kocha toa huyo, huyo hawezi, afanye nini? Lakini nyinyi wachezaji mnaendelea kucheza tu, hamwasikilizi wapita njia. Kwa hiyo wenye ndoa mkiwasikiliza wapita njia mmekosea. Kwa hiyo anachofanya Masanja hicho ni sahihi. Ukiwasikiliza watu huwezi kukaa kwenye ndoa. Ndoa haivunjwi na mke na mume. Wenye ndoa wenyewe hawavunji ndoa yao. Mtu wa nje, mtu wa tatu akisikilizwa hakuna ndoa. Na mtu wa tatu anaweza kutokea mtu yoyote ile, akaanzisha jambo, akazua jambo, lakini ukweli mnaujua wenyewe, mke na mume. Kwa hiyo mimi mwanamume ambaye yuko strong, anayejali mke wake, kama hajaona tatizo kwa mke wake asonge mbele na mke wake. Wapita njia ni wengi, washangiliaji ni wengi, hawajaruhusiwa kwenye mpira. Na mechi haiwahusu, mechi ni ya mke na mume. Wao washangiliaji, toa huyo, hawezi kupiga chenga huyo, hawezi kupiga pasi. Wao ukimuingiza kiwanjani hata kupiga dadana hawezi. Kwa hiyo ukimwambia oa wewe ukae naye mke hawezi. Kwa hiyo mimi naona yuko vizuri. Hapana kusikiliza wapita njia, maneno ni mengi. Wakati mwingine watu wanakuonea wivu tu kwenye maisha, wanataka kuharibu safari yako ya maisha. Ugomvi wa mke na mume waachieni wenyewe. Kama kuna tatizo waachieni wenyewe. Ni wakati mwingine washangiliaji, kwani mke wako? Wewe kahangaike na mke wako, hangaika na mumeo. Ya kwako yanakushinda, unapambana na watu mambo ya watu wengine. Ndio shida kubwa kwenye maisha.
Nice. Kufa kwa sababu ya mapenzi, kumpenda mtu ambaye pengine alikukataa ama mapenzi hayapo tena, unaamua kujitundika kitanzi na kuiaga dunia. Ni kwamba huyu jamaa ana mapenzi ya kweli ama ulimbukeni wa mapenzi ulimjaa?
Ana akili. Kwani umezaliwa na mwanamke? Umekuja peke yako, utaondoka peke yako. Kwani mwanamke mmoja duniani? Ukiona mtu anataka kujiua kwa ajili ya mapenzi, akili hana. Hafai kuwa mume, hafai kuwa mke. Hulali, napata pressure. Napata pressure nini babako? Anakufa baba, anakufa mama, upate pressure kwa mwanamke uliyokutana naye njiani. Kwani wewe ndio wa kwanza? Wewe sio wa kwanza. Wewe sio wa kwanza kukutana na mwanamke. Kwa hiyo ukiona mtu anasema anakufa kwa ajili ya mwanamke, hafai kuwa mume. Na mwingine mwanamke sasa anakufa kwa ajili ya mwanamume ameniacha, hafai kuwa mke. Huyo akili vizuri hamna, unajua ana afya ya akili, anahitaji msaada.
Unasema mapenzi yanauma, kitu ambacho mtu anapokutreat, anapokupatia yale mapenzi ya dhati, ukiyakosa unahisi kama there's no one ambaye anaweza kufiti kile kiatu ambacho alikuwa amekivaa.
Ulimbukeni tu, mapenzi yanauma wapi? Hata nyau ana mapenzi. Kuku profesa wa kuoa ana mapenzi na hajiui. Mwewe akichukua kuku wake hajiui, tetea wake. Anasonga mbele, wengine wapo. Huo ni ulimbukeni. Mapenzi ya ufe kwa ajili ya mwanamke. Watu wanakufa kwa ajili ya mane, unakula mwanamke. Mkizeeka hapo mapenzi yenyewe hayapo, mnaishi tu kama babu na bibi. Mapenzi yana muda, unakufa kwa ajili yake. Huo ndio ulimbukeni huo. Na watu mara nyingi wanakuwa malimbukeni huo. Lakini wale vijana wa mjini wanaojua wanawake, wanajua maisha ya wanawake, wala hawapati tabu. Akimkataa huyo anatafuta mwingine, anaoa, maisha yanaendelea. Anatafuta sio chuma, piskali. Anaoa, maisha yanaendelea. Kwa hiyo wakati mwingine ni ulimbukeni na ni kutoelewa tu. Kwamba unakufa kwa mwanamke, ukajinyonge kwa mwanamke. Hata shetani mbinguni anakucheka. Ndio maana ni sasa na mtu aliyefungwa kwa ajili ya kubaka. Sasa huko na jela unafungwa kwa ajili ya kubaka, watu wanafungwa kwa ajili ya fedha wakati mwingine. Maisha, kutafuta maisha. Unabaka wanawake wote wanakwenda kubaka kitoto. Hiyo ndio upungufu huo ujue. Ndio ile sasa unajiua kwa ajili ya mwanamke. Mwanamke anaweza kujiua kwa mwanamke. Mwanamke tulikutana naye duniani amekufa mamangu na babangu na sijajiua. Naenda kujiua kwa mwanamke nimekutana naye baba na sio wa kwanza. Wewe hata ukimkuta umkuti kwamba yuko mzima, unakuta tayari watu washazindua, wamefanya uzinduzi. Unahangaika na mtu ashafanya naye uzinduzi watu. Wewe ndio wa kwanza. Wewe mwenyewe unajua uzinduzi tayari huyo. Watu washafanya uzinduzi wa albamu. Watu wa albamu ishazinduliwa uje. Unajiua kwa mtu ambaye albamu imezinduliwa tayari. Wewe ndio wa kwanza. Ndio ulimbukeni wao. Waje watu wafundishe malimbukeni wa kujiua. Hafai kuwa mume na hafai kuwa mke.
Sawa.
Kuna kauli tu wanaitumia ambayo sijui imekaje. Ukitafuta pesa mwanamke atataka muda wako, kwa sababu utakuwa uko busy, hauna muda naye, kwa sababu unatafuta pesa umpe maisha mazuri yale. Lakini pia ukiwa hauna pesa mwanamke atataka pesa. Yaani kama haeleweki hivi, wanakuja katika mfano, mbona Masanja ana pesa lakini mbona matokeo haya na haya. Mwanamke hataki pesa, anataka kitu fulani. Tuna define vipi kati ya pesa na muda?
Muda wako ni muhimu sana. Mwanamke akutoka kwao ana njaa na kuhitaji wewe zaidi kuliko fedha. Fedha mnatafuta wote. Yaani usimwache ukamtelekeza kwa kutafuta fedha. Anakuhitaji wewe zaidi. Ameletwa kutoka kwao yule mgeni. Amebebwa na matiti yake, amebebwa na wigi lake, na makelele, anameremeta, amekuja kutupwa kwako pale. Muda wako ni muhimu sana. Fedha mnatafuta pamoja, mnapanga wote mipango pamoja. Sasa sisi wakati mwingine tukioa sisi tunafikiria maisha. Hatumfikirii tena yeye pale nyumbani. Yeye anahitaji sana mahaba na mazungumzo na wewe na kupanga wote pamoja. Mwanamke anahitaji hivyo. Fedha ndiyo inahitajika, lakini yeye ni muhimu kwanza sana. Usifikiri kwao kulikuwa hakuna hela. Usifikiri yeye hana fedha, wengine wanafanya kazi. Lakini alikuja pale kukufuata wewe, hakuoana na dhahabu wala fedha. Angetaka kuolewa na fedha angeolewa na benki. Ndio maana ameolewa na wewe. Angetaka kuolewa na mali angeolewa na Prado. Huwezi kufunga ndoa na Prado wala benki. Amekuja amekufuata wewe kwanza, wewe ndio wa maana. Halali na benki kitandani analala na wewe. Umeona? Wewe ni wa muhimu. Ukiwepo wewe anafurahi sana. Maisha yako wewe ni muhimu sana. Mke na mume wakae pamoja wazungumze. Mipango ya fedha watapanga pamoja. Mapenzi yafanyi na hela. Hela atakuwa mfukoni, mapenzi anafanya na mtu. Mahaba anafanya na mtu. Busu abusu hela, anabusu mtu. Unabusu hela au unabusu kochi?
Sometimes unafanya vijana wachukuliwe wake.
Na ratiba muhimu ya maisha, lazima uweke ratiba. Kila kitu kiwe na kiasi. Maisha ambayo hayana kiasi ni hatari. Kila jambo liwe na kiasi. Ubizi wa kutafuta hela na muda wake. Mazungumzo yawepo. Ratiba lazima iwekwe kwenye safari ya maisha. Mwanadamu uwe na ratiba. Anasema enyi wake watiini waume zenu. Tafsiri nzuri, ishini kwa utaratibu, inawekwa ratiba. Sio saa 3 usiku mwanamke anapepeta mchele, wewe unasinzia kama umekuacha kituo cha basi. Maisha yana ratiba. Hata kuzungumza anazungumza chumbani, kuna ratiba. Kwa hiyo wekeni ratiba yenu. Tafuta fedha, lakini muda wako ni muhimu.
Lazima mtoto afurahi bwana.
Lazima afurahi, amekufuata wewe ujue. Ameletwa kutoka kwao. Wazazi wote wamemsusa kwa, wamekususia wewe ujue.
Hajakula pale. Hajakula yule.
Hajaja kula, anahitaji show tu, maisha sio muhimu sana. Kwa hiyo unamwacha hapo nyumbani kula, kwao alikuwa anakula. Yuko tayari kulala hata chumba kimoja akaacha. Wewe show tu, show babake ampi show wala mjombake, anafuata show kwako. Ameacha gorofa huyo. Ameacha kila kitu cha maana, amekufuata wewe. Sasa wewe muda mwingi upo unamfanya kama mgambo. Anakulindia nyumba askari panga. Hapana, amekufuata wewe, wewe muhimu. Tenga muda wako wa kutafuta, tenga muda wa kuzungumza na yeye. Na ukikosea hiyo, mwanamke ataweka ratiba yake, utafeli. Maana unarudi saa 8 usiku anakufungulia. Wakati mwingine hata nyau akigusa mlango anamkaribisha, karibu, anajua wewe. Baada ya muda ukiona ameweka kiti mlangoni, ametengeneza ratiba yake. Umerudi ukurudi hajali. Ukimkuta anakoroma umeisha. Maana mwanamke pale ameletwa mgeni, yule ni mgeni, siwezi kuferi na mgeni. Ndio maana mwanamume anayeferi kwa mwanamke yule mgeni, ratiba nzima anataka anaipata kutoka kwako. Mnaweka ratiba ya safari ya maisha.
Sawa, tumalizie na hili hapa. Kwa nini vijana wengi wanapenda wanawake za watu ambao wanahudumiwa, mtoto akipita kakana ananukia, ana wigi nzuri, eh? Na spend a lot of money kumhudumia mwanamke wangu, lakini kuna kijana tu anampenda tu jinsi alivyo na anaweza kumshawishi mwanamke naye anaingia, hata kama anamfanyia kila kitu, muda anampa, mahaba anampa, lakini still bado ataenda kwa yule kijana na kila kitu namprovidea kwa wakati na on time.
Wakati mwingine tusiwalaumu vijana wale wanaokubali. Maana biashara bila soko haiwezi endelea. Wale wakina mama kuna shida kule nyumbani wakati mwingine. Kwa hiyo akipata kijana anaona hiyo gari yake inawaka inafika mahali anakotaka. Na pia vijana wanataka mteremko ujue. Huku ukimapproach msichana tu kidogo tu, unasikia sijala. Ujala mimi ndio babako nakulisha, ulikuwa unakula wapi? Kwa hiyo vijana wanakimbia hiyo sijala ujue. Sina vocha. Nenda voda huko akakupe vocha. Hapa ndio vocha. Lakini sasa kule kwa yule mama hivyo vitu hawaambiwi hivyo. Na kule nyumbani kwa yule baba, baba anapiga pombe wakati mwingine mapambano hawezi. Akikutana na kijana, mama anaona hapa nimefika, na vijana huko hadaiwi chochote, hadaiwi ni sijala, pengine ndio analetewa hela. Na vijana kwa nini asipate mteremko? Wanahitaji kuteleza vijana, mteremko ujue.
Kwa nini tendo limfanya mwanamke achiti? Anashindwa kuvumilia, anashindwa kumtibia mumewe, labda pengine awe vizuri awe sio sio.
Wakati mwingine wanazungumza lakini maelewano hakuna. Nyumba nyingi zinaleta shida, mazungumzo hayapo. Maelewano, watu wanakuwa wakali. Na mwanamke kwa asili anahitaji kubembelezwa. Sasa vijana wanawabembeleza wale wa mama, wanawabembeleza. Na wakati mwingine wale kina mama wanawapa hela vijana. Wale kina mama wanahitaji tu jambo moja kwa wale vijana basi. Namna bora wanavyocheza pila ile, unaona? Pila biliani hilo. Wakipiga pila biliani wakina mama sasa hapa hapa tumepiga. Lakini kule nyumbani kuna zogo. Wakati wote zogo, wanazozana, utafikiri wako studio ujue. Zogo aliishi. Lakini kwa vijana hakuna zogo, na mahusiano yanataka amani. Kama hakuna zogo mtu ndio mahusiano yanakwenda. Kitangu unarudi nyumbani ni zogo, utafikiri unazomewa. Unafikiri umekosea kitu, mahusiano yanakufa pale. Akienda kwa kijana, kijana anambembeleza, mama naye anambembeleza kijana, kijana haulizwi chochote. Yeye anatakiwa tu afanye shughuli, amalize aondoke. Lakini mabinti hawa unaona sijala. Yaani ukimapproach kidogo tu sijala. Anafikiri ameokota wallet, anafikiri ameokota benki. Vijana wanakimbia hiyo. Hela yake buku 5 na yeye anaitaka hiyo. Sijaweka kucha, kaeke kwenu kucha, kwani kucha una? Kwa hiyo kijana anakimbia. Kule wakina mama wale kucha wanaweka wenyewe, miwigi wanaweka wenyewe, si makope makubwa wanaweka wenyewe, kila kitu wenyewe. Kwa hiyo vijana wakati mwingine wanasema ngoja tuangukie huku, na wao wana miemuko ujue, ni wanadamu.
Pilau jingi, biriani ya kutosha.
Kule sasa wanakuta mambo mazuri, wale wasafi wakina mama hela wanazo, hakuna buguza yoyote. Kwa hiyo vijana wanaangukia huko. Lakini nini tatizo? Nyumbani kumeharibika. Wanawake wanahitaji faraja wakati mwingine sana. Kwa hiyo wakati mwingine ile wamama watu wazima wanatafuta faraja. Nyumbani hakuna faraja. Ataenda kwa kijana au ataenda kwenye maombi tu. Wengi wakina mama kwenye maombi, asikie sauti la nabii, besi la nabii, toka, chomoa, lamoa, toka, joka. Kule nyumbani haisikii sauti hiyo. Basi anafurahi, namleta. Unamleta kutoka wapi? Mumeo, pokea mumeo, pokea besi la nabii. Wanawake wanataka kusikia sauti ya mwanamume, besi la mwanamume, besi la mwanamume kama gita hiyo. Furaha kwa mwanamke. Sasa wewe muda mwingi haupo. Uko baa mpaka saa 8 usiku kama uko tuition. Unaangalia chupa tu, unaangalia na wanaume watupu, nguvu ya kiume itatoka wapi? Mnatazama na wanaume watupu tangu saa 9, wanaume watupu mnatazamana. Nguvu zinapungua ujue. Nataka macho yetu yaone wanawake. 70% ya macho ya mwanamume anaangalia wanawake na 70% ya macho ya mwanamke anaangalia vitu dukani. Ndio maana ukienda na mwanamke Kariakoo utalia, kila duka anaingia. Anatafuta punguzo ya buku tu. Tangu saa 3 mtazunguka maduka yote, anatafuta punguzo ya buku. Macho ya wanawake 70% anaangalia vitu. Ndio maana simu ya mwanamke ina mapambo, nguo ya mwanamke ina mapambo, simu ya mwanamume sio sana. Mwanamume 70% wanaangalia mademu, macho yao angalia, angalia toto, angalia toto. 70% angalia toto. Unaona, angalia guli, angalia. Macho ya wanaume hata kanisani wanatazama tu angalia demu, umeona vijana unaona. 70% ya macho wanawake wanaangalia vitu, angalia nguo ile, angalia alivyovaa, angalia kiatu chake, 70%, angalia duka lile, angalia tiles zile, mwanamke hujui 70%. Sasa wakati mwingine nyinyi wanaume mko kwenye baa kutwa nzima mpaka jioni mnaangalia na chupa, mnaangalia na wenyewe. Unasawa hata sura ya mkeo ujue. Unaona? Unarudi unakumbuka sura ya raga tuna rafiki zako wa kiume watupu. Kwa hiyo ukirudi nyumbani huko mtambo unagoma. Sasa unakuta kijana 70% boda boda anaangalia mademu tu. Wewe ukimstua tangu Tegeta, yeye tayari mtambo uko tayari mpaka Mbagala ujue. Uko kwenye daladala mambo yako tayari ujue. Hana haja mpaka upushi. Kwa hiyo ndio maana vijana kina mama wanawafuata, vijana wanaenda huko. Sababu mambo yako vizuri, sio mpaka ya maombi. Amka, pokea, tunapepea, pokea.
Mchungaji Hananja, cha mwisho cha kuambia Tanzania, mimi nakushukuru kwa muda wako.
Amen, amen. Mbarikiwe vijana, fanyeni kazi, songeni mbele, tafuteni ardhi, pandeni ujana wote uzee. Maisha yanawezekana. Tanzania bila umaskini inawezekana. Hii Tanzania viwanda inawezekana. Vitu vidogo vidogo tunaanzisha, tunasonga mbele. Mbarikiwe sana.
Bongo Trendy TV.